Hiyo imeisha, finished. Amefika mwisho. Kiburi, madharau, matusi haipeleki mtu mahali popote pale.
Wewe mzee sikia, we have no business within our government. Hatuna haja na hatugojei wewe, we are not looking for you and we have no time.
Umefika mwisho. Usicheze, usicheze na Raila Amolo Odinga. He will bring you down. Na huu ni mwanzo. Unadharau Raila Odinga, unamtusi. Unadharau Uhuru Kenyatta, unamtukana. The former president of the Republic of Kenya. Gachagua, you are coming down. Wewe utaishi.
Mzee ni sisi na yeye. Huyu mzee amesumbua Kenya for the last 60 years wakiwa na baba yake. Wakati ya kumalizana na hiyo mtu ni wakati huu, na ataenda akiendanga. Kwa hivyo nyinyi msijali, sisi tufanye kazi na nyinyi muendelee na kazi. Hapo kabla sisi tuingie, mbolea ilikuwa shilingi 7,000. Hata kama mimi ni naibu wa rais, namsaidia rais wangu kazi ya kupanga Kenya na kubadilisha uchumi, na uchumi hii itabadilika. Bei ya kahawa mia. Unaongea mzuri sana, na hiyo ndio kazi yako ya kukosoa sisi. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. You abandoned your duty to oversight government. Serikali ikaporwa na wewe na watu yako mkaingia kwa uporaji. Sasa unalalamika bei iko juu, na wewe ndio mwenye uliwacha kazi yako ukawachilia wakora wakaiba pesa yote ya Kenya, na wewe ukaingia pale kukula hiyo pesa. Namba 2, wewe mzee, ongea ukweli. Wewe ndio ulichanganya serikali yetu, ukachukua 50 billion ingesaidia Wakenya, ukapeleka kwa BBI ikapotea. Si ni yeye? Huyu mzee ndiye alichanganya Rais Uhuru Kenyatta na serikali, wakachukua bilioni 200 wakaweka kwa Project Azimio. Ilipotea haikupotea? Sasa yeye analalamika ati iko shida, si yeye ndiye alichangia kwa hii shida yote? Sasa wewe mzee, tulia kidogo, patia William Ruto na sisi nafasi tuunde hii uchumi, kwa sababu na wewe hiyo kazi unafanya ndio kazi yako. Makosa uone ile ulikosea, anza kukosoa sisi kwa yale ambaye tunafanya. Yale mlifanya na serikali ya Jubilee, hiyo unyamaze, kwa sababu wewe ndio ulichangia na umepoteza pesa mingi sana mwaka 4, ukakoroga rais wetu, kazi yote ikasimama for 4 years, ni BBI na Rege na Azimio, tukaenda hasara. Sasa wewe una shida hapa, unaenda ati kwa mkutano Nairobi ati kuchochea watu, na mwenye kuleta hii kasuba yote iko Kenya, si ndio mzee? Tungetaka kumwambia atulie, aende polepole, apatie sisi nafasi tupangie kazi ya Kenya. Niguo andũ aitũ. Constitutional provision in our constitution for a handshake arrangement. It's not there. The president cannot reinstate IEBC commissioners. He doesn't have that power or authority. The president would not even know where the server is stored because it's not his work. This server is being looked for in Mukuru Kayaba, in Koinange Street. I don't know where they are looking for it. We are also interested to know where it is. So if you have some information as to where it is, you tell us so that we can tell the people who are perpetrating post-election violence where it is, so that they stop ruining businesses of other people. Mtuambie hii server iko wapi, tuambie waende huko, kuliko kuharibu biashara ya watu kila pahali. And these are not demonstrations. This is post-election violence. The elections was done, Supreme Court ruled, and these people have brought violence. And these are not demonstrations anymore. It's post-election violence. Your Excellency, you have given guidance to this country. This is a country of the rule of law. Let our officers protect life and property, and let everybody go about his businesses without hindrance, without intimidation, because this is our country. Huyu mzee wametutumania na akina Uhuru, they sent emissary to us. Hii maneno ya unga ni kisingizio.
This whole thing has nothing to do with Unga. It is wanting to come and sit with us to negotiate their entry into government. And we are saying, once bitten, twice shy. Raila Odinga has perfected the strategy of causing havoc, unleashing violence, having people killed, destroying property. Then he is called to the table to negotiate. For 3 times he has gotten into government through blood, through destruction of property. President William Ruto and I, on 13th of September last year, before God and before man, took the Bible with the entire world watching and swore to uphold and defend the Constitution. We have told their emissaries, we have no intention and no capacity to violate the Constitution. It will not happen. So the issue of Nusu Mkate government, the issue of handshake, is non-negotiable. Nevertheless, if they stop their bad manners and call of violence, we can have a sitting with only one agenda. One, to discuss the exit of Raila Odinga from the Kenyan political space and permanent retirement. That is the only agenda that we can discuss. They can continue causing havoc and mayhem for as long as he wants. Nimeona wale wazee tulishinda. Ati hiyo mzee akisema ati he'll not be coerced or intimidated to joining our government. Wewe mzee sikia, we have no business within our government. Hatuna haja na hatugojei wewe, we are not looking for you and we have no time. The last time uliingia serikali ya Uhuru Kenyatta aliharibu hakuharibu? Mungetaka akaribie serikali yetu? Mungetaka akaribie? Stop saying that people can force you to come to this government. Forget about being forced or coerced. We are not interested because sisi tuko na kazi ya kufanya. Na kazi ya kufanya tumepata rais ambaye ako na maono ya kufanya kazi. Na hatutaki usaidizi kwa huyo mzee. Si tumeweka Alice Wahome kumsaidia? Na Profesa Ndung'u si yako hapo? Si mimi niko? Si Ndindi Nyoro wako hapo? Usaidizi gani mwingine angetaka kutoka pande hiyo? Hawa wakae huko wafanye kazi ya oversight, watukosoe, watuambie pahali tumekosea, watukaze kule bunge. Hiyo ndio kazi yao, na wakifanya hiyo kazi tutasonga pamoja. Nĩguo andũ aitũ. Mount Kenya, we made a conscious decision to support you, not because you had an arrangement with Uhuru Kenyatta, no, not because you are Kalenjin, no, but because you have a pragmatic, clear strategy to revive our economy and put money in our pockets. That is why. And so far, Your Excellency, you have started well. Na ndio nataka kuambia huyo mzee ya maandamano, tafadhali, please, enda tafuta wenye walikuwa na kuunga mkono. Wachana na huyu rais wetu. The president is busy, he has work to do. Wewe umeenda umetafuta mzungu pale, naitwa Jeffrey Smith, ni mfanyikazi yako. He has a contract with you. He is a consultant. Unatuambia ati yako ati na ati whistleblowing. Didi amesema filimbi ilikuwa kule kwa World Cup. Hii filimbi ni ya nini unafanya nayo saa hii? What you are doing, tunakuonea 18 wewe mzee, wewe. Tunakuonea 18. What you are doing is what you have done all the years. 1997 ukashindwa na Moi. Ukaleta kisirani, ukamtisha nini nini, ukaitwa. You came to government through cooperation. Ukakuja ukaharibu serikali ya Moi. Aliharibu hakuharibu? Katoka hapo 2007 tukakulima na Mwai Kibaki. Ukaenda nyumbani. Ukaleta shida, ukaitwa. Ukakuja through nusu mkate, ukatatiza serikali. Ukakuja hapo tukakushinda. 2013 ukajaribu kuleta shida. Uhuru akitaka kuita wewe, huyu alikuwa deputy yake akamwambia hapana, wachana na hii mtu, atatuharibia serikali.
2017.